Naitwa Regina Mburu, mi ni mkaaji wa Elburgon. Tuko tumekuja hapa kama tumealikwa na Hyssop Properties. Hao tumekuwa nao kutoka 2012 mpaka saa hii tumekuwa na wao. Sisi tuko tumealikwa hapa ili tuweze kukuja kuchukua title deed na zawadi. Sisi kama wamama kukua katika hii sacco, tunaweza kujionyesha sisi kama wamama tunaweza kujisimamia. Vijana wadogo kama Gen Z, Hyssop Properties, kuwa na pesa yako kidogo, kwa hata kama ni 20,000 unaweza wekeza na wao. So usione ati mpaka ukuwe na mamilioni ya pesa, lazima ukuwe hata na shilingi 20,000 utakuja unawekesha na Hyssop. Na si lazima uweke kwa ulipe pesa yote kwa wakati mmoja, unaweza lipa hata kwa mwaka mzima ama miaka 3. Nimechukua shamba 50 by 100 na Hyssop Properties Limited na ninajivunia kwa hiyo ndogo. Pia ninatarajia kwa miaka ingine inayokuja nitapata kupata hata ploti mingi more than 50 by 100.
Jina langu ni Joseph Bogwa. Mimi nimekuwa mshiriki wa sacco hii. Wakubwa wa serikali wengine wako hapo, nikajua kwamba ni kitu halali, na tukaamua tununue kwanza, tununue ploti mbili. Nika influence watoto wangu, nikawashawishi, nikawaonyesha nao, kwa sababu wamenielewa, kwa sababu nimenunua mahali sasa mi naishi ni ploti ya 4 kutoka vile nilianza. Pesa kama ningeiweka kwa bank, vile mchanga unavyozaa ni tofauti sana sana na kuweka kwa bank, kwa sababu ukiweka kwa bank faida yake inakuwa kidogo sana. Mimi hizo ploti nimekuwa nikinunua na nikiuza, nikinunua inakuwa imepanda juu kuliko zile pesa nilikuwa nimeweka. Sasa kwa sababu ya hiyo nikakuja nikaongea na watoto wangu, tukakuja tumenunua ploti mbili hapa, na sasa mi naenda kupigia wao wengine mahali walipo. Kwa sababu gani? Nimekuja, nilikuwa hata hapa karibu nikuwe na tashwishi, lakini vile tumekuja hapa leo, sisi ploti title deed zetu inakuja in 14 days time. Baada ya siku 14 tutapata title deeds. Na ili kudhihirisha ukweli, leo wamepeana title deeds kwa wale ambao walikuwa wamenunua mapema, na kulikuwa na maafisa wa serikali hapa kuonyesha ya kwamba si kitu cha giza. Wako na njia ya kulea watoto wale watu ambao wanajilea polepole, hata kama ni mtu mkubwa na hajawahi kupata plot kwa sababu ya vile maisha yamekuwa magumu. Hawa watu wako na utu ambao nimeutazama mpaka saa zingine najilaumu, nasema kwa nini hawa watu hawakukuja wakati nilikuwa kijana? Kitu cha kwanza, ukipata plot unaweza kupata makao. Hiyo inakutenga na mambo ya kulipa nyumba za kukodisha kila mwezi. Ya pili, unaweza kuchukua hizo plot unanunua. Ukinunua, wakati utahitaji kuuza, hutauza vile ulivyonunua, utakuwa umepata faida. Na hizo pesa kama ungekuwa umeweka kwa bank, pengine ungekuwa unajaribiwa, saa zingine unaenda unachukua hizo pesa unapeleka kwa njia nyingine, lakini ukiweka kwa mchanga hakuna wakati utaenda hasara, inakusaidia sana. Kwa hivyo mimi natilia mstari wa mbele, kama kuna njia moja ya kuweka pesa zako, weka katika mchanga, kwa sababu hakuna wakati mchanga utapotea.
My name is Naftali Mwangi. I'm the CEO of Hyssop Properties, and very good something that is happening with our processes of titling. Today we are issuing a lot of titles to our customers, and we would like to appreciate the government because the government has digitized title processes. Nakuru County is fully digitized. So you just go to Ardhisasa, you can check your land rates on Ardhisasa. You can know how far your title process is. And this is one of the best things that have happened in the lands offices. So today we gave 95 title deeds to all our customers, and we have got about 410 titles to give. And those are the people who wanalipa mdogo mdogo, and it's been such a successful day. My call to young people is please invest. Land is the only thing that will not depreciate. Let me tell you what will depreciate. Look at it. There is a craze in going into money markets, but wars, the Iran war has almost crippled the money market world. Number two, when you're not investing in Kenya, Chinese are coming and buying our land. The Somalis are coming and buying our land. So our land is prime. Kuja nunua, lipa mdogo mdogo.
And either for living or for investment, land is the best, earth is the best investment on earth. We have so far given 10,700 in the 9.5 years that we have been in business. We are clocking 10. In this particular land, it is 77 acres.